Wengi mnafahamu, mimi naitwa Zamaradi Nzowa, ni meneja maudhui wa StarTimes, na leo siko peke yangu, tuko na ushirikiano na TBC kupitia chaneli yao ya Tanzania Safari Channel. Tuna ushirikiano ambao tunakwenda kuanzisha leo kwa ajili ya kuonyesha kipindi kinachoitwa Dream Destination. Ni kipindi chenye maudhui ya kitalii ambako kinahusisha nchi tatu tofauti, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania, kwa kutumia wasanii ama watu maarufu wa hizi nchi tatu tofauti kujumuika pamoja katika kuonyesha sehemu mbalimbali za kitalii hasa hasa katika nchi ya Tanzania. Kuna wasanii wawili wa kutoka, mmoja ametoka Uganda na Kenya, lakini pia kwa Tanzania tuna Linah pamoja na EBITOKE ambao wameshiriki katika kipindi cha Dream Destination. Kupitia chaneli ya Tanzania Safari Channel kuweza kuirusha kwenye Tanzania Safari Channel, lakini pia itakuwa inaruka kwenye ST Swahili, ambapo kwa upande wa ST Swahili itaanza tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi. Yenyewe itaanza kuruka kuanzia saa 12, lakini kuanzia tarehe 20 na kuanzia tarehe 26 tarehe 27, sorry, itaanza kuruka saa 3 usiku kupitia Tanzania Safari Channel. Moja kwa moja ningependa kumkaribisha, sorry, ST Swahili ni saa 3:30 usiku, sio saa 12 jioni, 3:30 usiku.
Unajua kama ulivyosema, Tanzania tuna vivutio vingi mno, na tangu tumeanza Tanzania Safari Channel watu wengi wamegundua kwamba kumbe tuna zaidi ya wanyama. Tulikuwa tunazungumzia mlima Kilimanjaro labda na wanyama Ngorongoro, TANAPA, National Parks hizi watu wako na, lakini tumeenda kwa mfano kunaangalia beaches. Kwa mfano ukienda Mkuranga kuna beach moja ambayo katika Afrika Mashariki hakuna beach kama inaitwa Palati. Ukienda kwa mfano kuna milima kule Hanang, kuna milima kule, kuna ziwa moja la ziwa Ngozi kule Mbeya. Kuna vitu vingi sana. Sasa tumegundua kwamba kumbe watu, kwa sababu sio kila mtu anapenda wanyama na sio kila mtu anapenda milima. Kuna mimea, kwa mfano kule Kitulo. Sasa hivi tunaenda, kuna vipindi tunatengeneza kule mlima mto unaita msitu wa Amani kule Tanga. Vipindi vizuri. Kwa hiyo kuna unaitwa utalii wa misituni. Yaani inaitwa forest tourism. Kwa hiyo tunaweza fanya picnic, kuna vinyonga wana pembe. Lakini sasa kuna mtu anaweza akatoka Ulaya kuja kuangalia kinyonga tu.
David Malisa, meneja masoko wa StarTimes Tanzania. Mengi yameshaongelewa na Zamaradi pamoja na Mr. Gabriel hapa. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza kusema kwamba au habari njema naweza kusema ambayo inaambatana na hili ni kwamba kwa sababu StarTimes ni kingamuzi cha wananchi, basi leo tunatangaza rasmi bei yetu mpya ya vingamuzi ambayo inapunguzwa. Badala ya shilingi 79,000 kile kingamuzi cha antena, sasa hivi bei mpya itakuwa ni shilingi 69,000. Na wale ambao wanataka kutumia kingamuzi cha dish itakuwa kwa shilingi 99,000 ambao ni full set. Kwa hiyo haya yaliyoongelewa hapa, maudhui ambayo tunayo mengi tu, ikiwa mojawapo ni Dream Destination, unaweza kupata kupitia kingamuzi cha StarTimes.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.